Habari ya saizi mabibi na mabwana, naitwa Said Bandawe, ni katibu mtendaji wa asasi ya kiraia inaitwa Gift of Hope Foundation, ambao tunaendesha mradi wa Sober House mtaa wa Kange, kata ya Maweni, halmashauri ya jiji la Tanga. Niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwaomba msaada ndugu zangu kwa ajili ya uendeshaji wa hii nyumba. Tukizungumzia Sober House, ni nyumba ya upataji nafuu ambayo inawasaidia watumiaji wa dawa za kulevya au waraibu wa vileo vya aina mbalimbali, kwa sababu soba inachukua watu wa vileo vya aina vingine, lakini ukiondoa na zile dawa kali. Kwa hiyo hapa tumeanzisha mradi wa ufugaji wa kuku kwenye kituo ambacho hii lengo letu ni kwamba tiba kwa njia ya kazi. Hatutamani waraibu wanapokaa kwa muda fulani afu wakienda nje wanakuwa hawana kazi za kufanya, mwisho wa siku inawapelekea kwenda kutumia tena au kurudia kwenye matumizi yale ambayo walikuwa wakitumia awali au kujiingiza kwenye makundi hatarishi. Tumeanzisha mradi wa ufugaji wa kuku na tunataka kufanya kama green garden zile, lakini tunafanya very local, hatuna uwezo huo. Tuna kuku kama 50, tumeanza kujenga mabanda ambayo nitaelezea baadaye, lakini tumeanza pia ufugaji, ulimaji wa bamia pamoja biringanya, nyanya na vitu hivi vidogo vidogo. Tulikuwa tunatamani kwa sababu tuna eneo kubwa ambalo tunaweza tukafanya hizo activity. Tunatamani wadau wowote wenye ujuzi, wenye rasilimali, utaalamu au wanaoona wataweza kutusapoti kwa vitendo au kwa kitu ili kuja kuwezesha. Changamoto tulilokutana nayo sasa hivi kwenye mabanda ya kuku, tuna changamoto ya madirisha pamoja na mabati pamoja na simenti kwa ajili ya lipu, lakini pia zile mbao na misumari, lakini pia gharama za mafundi zimekuwa ni kubwa. Sisi tunapata hiyo changamoto. Kwa tunaomba wadau kwenye eneo hili, hatuhitaji rasilimali fedha. Sisi ukija njoo na simenti, ukija njoo na fundi au na hivyo nilivyovitaja, unakuja pale unajenga, tunakupa shukrani zako, tunakupa shukrani pia kwa vitendo kwenda kuisaidia hii jamii. Lakini kwenye eneo la bustani tuna eneo ambalo tumeanza kulima kidogo kidogo, lakini tunatamani ule mfumo wa shamba darasa, kama mtu atajitokeza au mdau yoyote kuja aseti ule umwagiliaji wa kisasa, kwa sababu bili ya maji imekuwa ni kubwa, lakini hata ulimaji wenyewe tunaolima unakuwa si wa kitaalamu zaidi. Kwa hiyo kama tukipata hilo eneo tulilokuwa nalo tungelima kitaalamu zaidi, tungeweza kuzalisha. Na nini maana ya kuzalisha? Kwanza nyumba itajiendesha, kwa maana tutakuwa tuna chakula, lakini tuna miradi ndani ya kujiendesha. Mwisho wa siku faida yake tutawachukua waraibu bure bila ya kuchangia. Lakini nini faida nyingine? Kwamba watajifunza hizo stadi za kazi, afu mwisho wa siku tutawapa mtaji, watakwenda kujiwezesha kwenye maeneo yao huko baada ya kukaa kwa muda fulani na kujifunza hizo kazi. Kitu tunatamani kuwa na vitu vingine, mawazo mengine mbalimbali mbadala ambayo yanaweza kuisaidia hii jamii. Na waomba Watanzania wenzangu, tukisaidia jamii, watu wakipata tiba ya matumizi ya dawa za kulevya, maana yake hawa watakuwa mabalozi wa kwenda kuzuia watu wasitumie dawa za kulevya, maana watakwenda kutoa elimu kinga watu wasitumie dawa za kulevya, lakini pia wataweza kuwasaidia wengine wenye matatizo ya dawa za kulevya na vileo wasiingie kwenye matumizi, na mwisho wa siku Tanzania itakuwa salama. Kama unahitaji kutuchangia au kupata taarifa zaidi, naomba upige namba ya simu 0766841815. Narudia tena 0766841815. Narudia tena 0766841815. Hii ni namba ya ofisi masaa 24. Tunawaomba kwa unyenyekevu, ndugu wangu, ndugu zangu wa Tanzania, tusaidieni kwa hali na mali. Hata kama mtu una fikra nzuri, njoo.